Mambo vipi Tanzania, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu tena hapa kwenye Business Battle. Battle fulani la uhakika, na imani kabisa uko poa, na kama hauko poa na imani utakuwa poa hivi karibuni tu. Wewe ni mdau wetu wa nguvu sana, na ningetamani tuambatane pamoja kwenye video hii hapa mwanzo mpaka mwisho. Leo kwenye Business Battle tunamshusha Nyagoman. Nyagoman ni jamaa mwenye asili ya Kikongo, lakini anapatikana kwenye kambi za wakimbizi Kigoma. Kwa nini nimemleta leo? Kwa sababu tunaamini kabisa hata muziki ni biashara. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanatamani kuwekeza kwenye biashara ya muziki, kama huyu jamaa bado hana watu sahihi wa kuwekeza kwenye kipaji chake, bana, hichi kipaji ni kipaji kabisa na inaweza ikawa biashara. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza ni jamaa ambaye ameamua kukubali na kujikubali kwamba licha ya kuwa yuko zake Kigoma kwenye kambi za wakimbizi, lakini anafanya vitu vyake kule kule. Kuna udongo mwekundu ambao udongo ule umebeba umelea masuperstar wengi sana wa Kitanzania, ukiongelea Kigoma na vitu vingine kama hivyo. So huyu jamaa ameweza kupeleka mashambulizi yake licha ya kuwa yuko zake Kigoma na nini, lakini dunia inaenda kumtambua kwa sababu ya uwezo wake mkubwa. Na nimemleta leo hapa kwa sababu ya vitu viwili. Moja ni kuwashauri vijana wenzangu, kwa mtu yoyote ambaye anafanya muziki au ana kipaji cha aina yoyote. Siku hizi mitandao imerahisisha sana, unaweza ukafanya kitu chako ukiwa sehemu yoyote na kikajulikana duniani au Tanzania yote. Kwa hiyo popote ambapo upo unaweza ukaanza kufanya movement zako na zikawa, au sio bana? Lakini kitu cha pili ni kwamba huyu jamaa ni biashara. Na imani hata wewe ukimfuatilia unaweza ukasearch Nyagoman, then ukapita kwenye YouTube account yake ukacheki mangoma yake na vitu vingine kama hivyo, utakuja kuniambia. Kwa wale ambao wanatamani kuwekeza kwenye biashara ya muziki, huyu kijana ni kijana ambaye anaweza akaenda kimataifa. Kwa sababu gani naweza kusema hivyo? Kwanza anaimba lugha nne. Anaimba Kiswahili, anaimba French, anaimba Kiingereza, lakini pia anaimba Kibembe. Kuna Kibembe fulani anakichanganya humo ndani. Kwa hiyo ni wazi kwamba ana eneo lake international. Ukisikiliza kama ngoma yake ya It Is My Time ni ngoma ambayo ina mashairi mazuri na ina lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo namuona kabisa kimataifa kwake itakuwa rahisi. Unajua mziki wetu wa Kitanzania kabisa kwa wabongo imekuwa ni ngumu watu kupenya, nadhani lugha inatukwamisha sana, lakini watu wangekuwa wanachanganya labda Kiswahili na Kiingereza, then melodies zinakuwa kali, mimi na imani kabisa watu wangeweza kwenda. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nakiona kwa huyu Nyago, watu wanamtukana sana kwenye comment na vitu vingine kama hivyo, lakini ni wazi kwamba hawajui maana hata ya jina Nyago. Kwa mimi ambavyo naelewa kwamba Nyago ni Nyagoman. Zamani kulikuwa kuna watu wanajiita muuza nyago, yani muuza sura. Kwa hiyo jamaa nadhani anaishi karakta ya jina lake, kuna tambo fulani anakuwaga nazo. Kwa hiyo watu jinsi wanavyokuwa wanamponda ndio wanazidi kumpeleka zaidi. Licha ya hicho ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo hata kibongobongo tunaye Nay wa Mitego, Nay wa Mitego lile jina lake usipomuelewa the way anavyotegatega watu kuna vitu anavyovifanya huwezi kumuelewa. Lakini pia Nikki Mbishi ni watu ambao wanaishi majina yao, yani ni mbishi kweli kweli na jina limemfiti. Kwa hiyo Nyagoman ni kijana ambaye anauza sura, na unajua wenzetu wa ng'ambo kidogo kuna mambo ya kujiproud au kujisifia. Wamebarikiwa sana kama ndugu zetu wa Kihaya. Kwa hiyo na imani kabisa ni mmoja kati ya watu ambao watafanya vizuri na wanaweza kwenda kimataifa wakikaza sana buti, na pia amejiamini, ameweza kutumia mazingira hayo hayo ya huko kupambana na kwenda viral. Kwa hiyo ni wazi kwamba hata wewe mdau wangu wa Thejinnaz leo tumemshusha hapa kwenye Business Battle. Unaweza ukaanza kumfuatilia, then utakuja kutuambia kwamba ana kipaji au sio kipaji.
Ni biashara au sio biashara? Ndio maana leo tumemshusha hapa. Licha ya kuwa biashara ya mziki inahitaji uwekezaji mkubwa, lakini kuna mtu ukimuona kabisa unaweza ukawekeza mkawa mnaokota. Huyu jamaa anaweza kuwa moja ya watu ambao ni vipaji. Bana, mimi yangu ni hayo tu, na wewe unaweza ukamfuatilia huyu jamaa ili uweze kuja kutuambia tumekusanua kitu ambacho ni kweli au sio kweli, kwamba huyu jamaa ni kipaji au sio kipaji. Utakuja kutuambia hapa hapa kwenye comment. Bana, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu sana. Bana.